Kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhulu aljannata lahmun nabata min suht, haingii peponi nyama ambayo kwamba imekuwa kutokamana na haramu. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih. Ile nyama ambayo kwamba imetokana na haramu, umeiba, umepora, umedhulumu, umekula mali ya mayatima kwa njia yoyote ya haramu, ukaenda ukala nyama yako ya mwili wako ikakuwa kutokamana na mali kama yale, fannaru aula. Mtume asema moto ndo aula kwa nyama kama hiyo, utakwenda kuchomwa motoni. Kuwa makini unachokila, kuwa makini unachokiingiza ndani mwako, kuwa makini unachowalisha ahli zako na familia yako. Wake wa salaf ridwanullahi alayhim ajma'in, alikuwa mtu akitoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, humwambia mke, humwambia mume wake, ittaqillaha fina wa iyyaka wa kasba alharam, ittaqillaha fina wa iyyaka wa kasba alharam fa innana nasbiru ala alju'i wal 'atashi fi dunya wala nasbiru ala adhabillahi au ala an-nari yawm al-qiyamah. Asema ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu. Wewe ndo watoka wenda kuchuma, watuletea tule, hatujui unapokitoa. Kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu, usitulishe isipokuwa ni halal. Asema wa iyyaka wa kasba alharam, chunga na machumo ya haramu. Asema fa inna naqdiru ala aljui wal atashi fi dunya, sisi tunaweza kuvumilia njaa, tunaweza kuvumilia kiu katika hii dunia, wala naqdiru ala an-nari wa ghadabillahi yawm al-qiyama, lakini hatuwezi kuvumilia moto na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.